Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka tena niwaambie ukweli kuhusu nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya kuna maandamano, na hayo maandamano ni mchezo waliocheza wa Marekani kwa sababu hawapendi Ruto aongoze nchi ya Kenya. Wamarekani wanaelewana sana na Uhuru Kenyatta kuliko Ruto. Munisikilize vizuri kwa makini. Mchezo unayetumika Kenya ndio mchezo uliotumika Marekani kwenye kipindi cha Donald Trump. Munisikilize vizuri kwa makini. Obama alimwambia Joe Biden watengeneze coronavirus ili hiyo coronavirus waseme ya kwamba ni Donald Trump amesababisha. Wasingefanya hivyo, Donald Trump hangetoka kwenye kiti cha urais. Lakini kwa sababu ameshutumiwa na huo ugonjwa, yeye ndio amesababisha, alitoka. Huo huo mchezo waliocheza kwa Donald Trump ndio mchezo wako wanacheza kwa Ruto wa Kenya. Wamarekani wanaelewana na Uhuru Kenyatta. Wamarekani wengi wanaelewana na Eric Monde. Munisikilize vizuri kwa makini. Aliyeanza na maandamano Kenya ni Eric Monde. Alianza kwa sababu ameagizwa na anaona watu wengi wako nyuma yake, ni watu wanafanya serikalini wenye vyeo vikuu. Ndio maana hakuteteleka, ndio maana ameleta maandamano. Na anayemshabikia Eric Monde ni Uhuru Kenyatta. Hali maandamano yote Uhuru Kenyatta ndo anayasababisha, kwa sababu hampendi Ruto, hapendi kuongozwa na Ruto. Munisikilize vizuri kwa makini. Kuna vijana wengi wanayekufa sana kwa maandamano. Unajifikiria Uhuru Kenyatta na jali? Hapana. Sasa ninyi wazazi, chungeni watoto wenu. Msiseme ya kwamba wanaenda kuwapigania. Ni mchezo huku unafanyika. Kipindi cha Joe Biden, kipindi Donald Trump alikuwa rais, walitengeneza corona, hawakujali wewe na mimi. Watu waliokufa ni wengi. Sasa angalia na maandamano, wengi wanakufa huko Kenya, hawajali. Sasa ukweli ni ya kwamba ni mchezo wa Marekani walicheza pamoja na Uhuru Kenyatta pamoja na Eric Monde. Huo ndo ukweli mimi naojua, kwa sababu mimi naona mbali. Msinione hivi, nina jicho la kuona. Waombaji, wachungaji, manabii, ombea nchi yenu, ombea rais wenu ili maandamano yaishi. Anayeyasimamia maandamano ni Uhuru Kenyatta pamoja na Eric Monde, kwa sababu wana wafuasi wengi Marekani, na huo mfumo umetoka Marekani, wameagiza ili yafanyike mambo kama hayo. Huu ndio ukweli. Mungu aliye juu mbinguni aliyenifungulia, aliyenifunulia, ili enyi wa Kenya niwaambie ukweli. Mzidi kuomba na kuomba, ombea nchi yenu na kuombea rais wenu. Lakini haya maandamano anayeyasimamia ni Uhuru Kenyatta. Yeye ndo anayetoa hela, anayewahonga watu wafanye maandamano pamoja na Eric Monde. Na Mungu awabariki.